Kumbukumbu la Torati sura ya 8
The book of Deuteronomy chapter 8,
na ule mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 and 2.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana Mungu aliwapa baba zenu, nanyi mtaimiliki. Biblia inasema katika mstari wa pili, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri yake ama sivyo. Hebu sema amina.
Please say amen.
Tunaona wana wa Israeli hapa Mungu anawapa amri na sheria.
We see the Israelites here were given command by God.
Alafu anawaambia mtaishika
And he told them to hold it
katika ile nchi ambayo mnakwenda kuimiliki
to where the land I'm taking you to possess.
baada ya kuwatoa nchi ya Misri.
After taking them out of Egypt.
Mstari wa pili anawaambia Mungu aliwapitisha ninyi Israeli katika jangwa ili kuwatweza, kuwajaribu, ajue yaliyo moyoni mwenu kwamba mtashika sheria yake au la.
Verse 2 it tells them, God leads you to the desert to persecute you to see if you're going to hold his command or not.
Kwa hiyo tunasema Mungu aliwapima ama aliwajaribu wana wa Israeli mwenyewe.
So God himself tested the Israelites.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi Mungu anapokubali kuwapitisha kwenye mambo magumu, lengo la Mungu wautafute uso wa Mungu.
Most people, God let them pass through hardships. His purpose is for them to seek for the heart of the kingdom of God.
Mungu akikupenda
Once God loves you
na ukampenda,
and that you love him,
atakuachilia wakati mwingine upite kwenye mambo magumu ili yeye apate kujulikana kwako.
sometimes he will allow you to face hard things for him to be glorified in your life.
Na unapovuka katika yale magumu, unamwamini kwamba ndiye Mungu aliyekuvusha,
And once you cross over on the hardships, you're going to believe that he's a God that have helped you through.
si ndio?
If that's okay.
Na wakati mwingine Mungu anasababisha
And sometimes God allows,
hivyo ili unapovuka uwe na nguvu ya wokovu ndani yako,
he allows the hardship. So once you cross over, you have the power of salvation in your life.
ya kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
To believe that God is on your side.
Kwa yale ambayo ulikuwa ukipita, unaposhinda Mungu anakuhamisha kwenda kiwango kingine.
To what you have been encountering, once you win or overcome it, you understand is God taking me to another level.
Baada ya kuvuta hapo na ukafurahi na ukaendelea, baada ya muda, kwa sababu Mungu anataka ufike mahali, anaachilia jambo lingine ama linaruhusiwa jambo lingine, unapita pagumu, moyo wako unaanza kuweseka, hujui fanye nini. Lakini Mungu anapoona moyo wako unamwelekea yeye, baada ya muda analivusha na hilo jambo lingine, unaendelea kuinuliwa kiwango chako juu.
Once you rejoice after the victory that you had of the hard things, God going to allow another thing. And you can sometimes be shaken or be scared. But once he sees that you're facing, you've put your trust into him, he going to help you through very quick.
Bwana akaniambia nisipowapitisha kwa namna hiyo,
God said, I don't let them pass through hardships,
hawatakaa wanijue mimi Mungu wa kweli.
they'll never understand the really God that I am.
Kwa maneno mengine watajisahau,
In another way, they forget themselves.
utajihesabia haki kana kwamba ni nguvu zako.
They'll count themselves righteous, as if it's their own power.
Ndio maana watu wengi wa Mungu wa kweli
That's why a lot of people that believe in the true God,
mara nyingi wanakuwaga watu wa machozi,
mostly they weep a lot.
ili kila wakati wamkaribie Mungu.
So each time they could approach God,
Mungu ana wivu sana na watu wake.
God is very jealous of his people.
Ni kama vile watoto wako nyumbani kwako wasipokukaribia siku mbili tatu utawatafuta.
It's like your own children at your home. If they don't come to you, you're going to search for them.
Unatamani kuwaona.
You wish to see them.
Hata kama huna neno nao, lakini ucheke nao, wasikilize, ufurahi nao, uwepo pamoja na wao.
Even if it's not for big things, but you just want to have them around, rejoice with them and laugh.
Mungu ndio anavyopenda.
That is what the same thing God wants.
Ndio maana watu wale wa kweli ambao wanamshika Mungu kila wakati wanakutana na kitu kigumu na baadaye wanalia, hilo ndio Mungu anafurahia. Wanapomkaribia Mungu anaondoa hilo jambo. Anapoondoa hilo jambo, wale watu wanafurahi, nguvu yao, kiwango chao cha kumjua Mungu kinakuwa juu zaidi kuliko mwanzo.
That's why the true people of God that fear God, they will love God, they're godly people. Mostly they encounter very hard things. When they cry out to God, approach him, God be happy and help them through.
Immediately their spiritual life growth.
Ndio maana Biblia inasema wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
That's why the Bible says, for them to know the only God and true you are in the Christ that you sent.
Neno wakujue maana yake wakufahamu, wakuelewe kwa upana.
The word to know you is them to understand how big you are.
Mungu ni mkuu sana.
God is mighty.
Ili umjue, mara nyingi anaachilia mambo magumu ambayo yamkini adui anajua atakumaliza, lakini kumbe Mungu anajua wewe hutammaliza, lakini katika haya ndipo mimi Mungu nitajulikana kwake na uweza wangu.
For you to know him. Most time God releases the hard things that the enemy are sure that you're going to die by this. But God allowed it for him to be known in your life because you're going to glorify him by holding still to him.
Ndio maana Mungu anapendezwa hivyo watu waelewe hivyo.
That's why God be pleased once people understand so.
Wakati mwingine sio uonevu.
Sometimes it's not to be oppressed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati mwingine sio wao au sio wewe umekosea
And sometimes it's not that you have done something wrong or you have caused it.
au umesababisha.
No.
Mungu anakupitisha ili kukuimarisha.
God is testing you for he can make you strong.
Anakupitisha ili ufae mbele zake.
He's let you pass through that so you can be strong in his eyes.
Maana unapovuka kivuko hicho unaenda ng'ambo ya pili.
Because once you cross that border, you go to another level.
Unapanda kiwango kingine cha kiroho.
You go another level spiritually.
Unamjua Mungu kiroho zaidi kuliko ulivyomjua mwanzo.
You're going to know God spiritually more than before.
Huko ndiko kupambanua mema na mabaya yanapotokea kwenye ufahamu wa mtu.
Then you're able to discern things when it happens spiritually.
Akiona umekaza kumpenda na kumlilia tena,
Once he see you loving him wholly and you weep before him.
lengo la Mungu ili ujue nafasi yako kwake
The purpose of God is for you to understand your position in his eyes and know the position of God in your heart.
na kuijua nafasi ya Mungu ndani yako. Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo anakuvusha kwenda utukufu mwingine.
He then he'll help you through to go to another glory.
Sema amina kama unanielewa.
Please say amen.
Ndipo unapofika mahali Mungu anaachilia vipawa na karama na utukufu wake juu ya mwanadamu.
Then you reach to a point that God released talents and gifts and the glory of his in someone's life.
Lakini haviachiliwi tu from nowhere.
But it doesn't come from nowhere.
Mungu aliwapima wana wa Israeli ambao ni taifa lake.
God tested the Israelites, that was nation of God.
Ukitaka kupanda kiroho na kimaisha na kimafanikio wewe na uzao wako, lazima kuna vipimo ambayo Mungu ataviachilia kama ni vigumu kwako, lakini kila wakati utajuaje? Utaona moyo wako unampenda Mungu, na unapomlilia unaona ule ukuta unaondoka. Alafu unapoondoka hubaki vile vile, unaenda step nyingine.
For you to be elevated is a spiritual or physical, for your family or your work or your any situation that you have, God must let you pass through hardships. How will you know this is God? Is that your heart won't be in peace. And once you call on him, he comes very quickly and help you through.
Unakuwa mtu wa thamani sana.
You become a very valuable person.
Na wale wanaojijua wanapita kwenye mambo magumu
And the ones that know that are passing through hardships,
na wanajua hawajafanya kosa lolote,
and they know they have not done anything wrong,
wasijute, usikate tamaa.
do not give up.
Songa mbele, endelea kumpenda Mungu.
Move forward and keep on loving God.
Usinungunike, maana kuna kitu kizuri mbele yako.
Do not complain, because there is something beautiful ahead of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Endelea kukaa na Mungu kwa uaminifu.
Keep on walking with God faithfully.
Mtunze Mungu ndani yako.
Keep the presence of God in your life.
Lakini wale watu ambao wanapandaga kwa kusaidiwa kwenye migongo ya watu,
But the ones that are being carried by other people's back, after some time,
baada ya muda adui anawashushaga na kuwakanyagia miguuni pake.
the enemy oppressed them and they step on them.
Lakini wale wanaopandishwa na Mungu,
But the ones that are being elevated by God himself,
mahali popote wanapopita, lakini wakamwamini Mungu
anywhere that they go through, but they believe in God and trust in him,
na wakamuona Mungu anafanya njia kwa ajili yao,
and they see God making a way for them.
nataka nikwambie, madaraja yako yatakwenda haraka.
I want to tell you, your class is going to go very quickly.
Yanapokwenda haraka, yatakuwa ni ya kiroho, yatakuwa na ya kibinadamu au ya kimaisha.
As it's going quickly, it's going to be spiritually, it's going to be physical and for life as well.
Na kutoka hapo ndipo kipawa vya Mungu, huduma ya Mungu, utukufu wa Mungu unapofunika watu wake.
And from then, is then the talents from God, the callings, the glory of God, going to cover his people.
Na kutoka hapo adui hawezi akakushusha,
And from then, the enemy can never bring you down, because you have made strong by God himself.
maana umetengenezwa na Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa lililotengenezwa na Yesu Kristo
The church that have made stronger by Jesus Christ, in this foundation, I want to tell you,
katika misingi hii, nataka nikwambie, maadui wanaweza wakaja kwa njia moja, hawataliweza kanisa la Kristo, maana lina misingi ya Mungu aliye hai.
the enemy can come by one way. They can never win over the church because They have the foundation of the living God.
Maana Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
Because Christ said, "I'll build my church and the interest of the hell can never win over it."
Maajenti watakuja kwa njia moja,
The agent's gonna come by one way.
wataharibikiwa wao, wewe unaendelea kustawi mbele yao.
They're gonna be destroyed, but you're gonna keep on shining on the earth.
Asante kwa kunisikiliza matamko. Mungu akubariki.
Thank you for listening and God bless you.